Wa an Imran ibn Husaini radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika, muttafaqun alayhi fi hadithin tawil. Imran ibn Husayn huwa Abu Nujayd al-Khuzai al-Ka'bi, kunia yake anaitwa Abu Nujayd, nisbatun au taskhiri ya neno Najd. Abu Nujayd anatokana na fuko la Khuzai al-Ka'bi. Tumeelewana? Yeye ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anaelezea kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sahaba na sahaba zake, tawadhau min mazadati imra'atin mushrika, walitia udhu katika chombo cha mwanamke mshirikina. Muttafaqun alayhi, hadithi hii wameipokea Bukhari na Muslim. Tumeielezea katika maelezo yetu iliyopita, hatuna haja ya kutoawilisha sana kwa sababu tumeielezea. Si sawa? Lakini cha kuongezea ni faida katika hadithi hii, anna aniyatal mushrikina tahira, hakika chombo cha washirikina kama chombo ni tahara. Chombo cha washirikina kama chombo ni tahara. Thaniyan, wa anna tuhura almaitat bidibakh, hakika kutaharika mfu ni ngozi yake kuondolewa vinyama na kusafishwa. Lianna almazadataini min juludi dhabaih almushrikina, kwa sababu hicho chombo tulioelezea hapo kwenye hadithi ya Imran bin Husaini, mazadat imraati mushrika, hiyo mazada kimetengenezwa chombo hicho na ngozi ambayo imetokana na mnyama aliyochinjwa na makafiri washirikina. Tumeelewana eh? Maana yake ni mfu huyo, mshirikina achinji, lakini kwa kuwa imeondolewa, imesafishwa, imetwaharika ile ngozi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatilia udhu katika chombo kile.